Ya kwamba sheria ya Mungu ni sheria ya milele. Tulisoma kitabu cha Zaburi 89 mstari wa 34 na 37. Inasemaje mtumishi? Tukasikia sheria ya Mungu huwa inaitwa agano la Mungu, na hilo agano la Mungu halitawahi tenguka na litadumu milele kama vile Mungu alivyo wa milele. Inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Zaburi 89
Mstari wa 34 na 37.
mstari wake wa 34, maandiko matakatifu inasema, mimi sitalihalifu agano langu,
Mungu anasema hata aliharibu agano lake.
mimi sitalihalifu agano langu,
Mungu anasema hata haribu agano lake,
sitalibadili neno litokalo mdomoni mwangu.
hata libadili neno ambalo limetoka mdomoni mwake. Na ndiposa tuliweza kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13. Maandiko yakatuambia kwamba wapendwa, agano la Mungu na sheria za Mungu ni kitu kimoja. Inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 4
Mstari ambao ni wa 13.
mstari wake wa 13, maandiko matakatifu yanasema, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda,
Mungu akahubiria Waisraeli agano lake aliloamuru kulitenda.
akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda,
Akahubiri agano lake aliloamuru kulitenda,
yaani zile amri 10,
yaani zile amri 10.
akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Amen. Asante sana. Ndio tukaona ya kwamba Mungu alipomuumba shetani alimuumba akiwa mkamilifu na mtakatifu. Unaposoma kitabu cha Ezekieli 28 mstari ambao ni wa 15, shetani aliumbwa akiwa mkamilifu na mtakatifu. Hadi wakati shetani alikataa sheria ya Mungu na akaasi sheria za Mungu, basi dhambi ikaanzia na shetani. Na tunapozungumzia dhambi, wapendwa, ni kuvunja agano la Mungu ama sheria za Mungu. Na tukaanza kuona ya kwamba shetani alipovunja hii sheria za Mungu alifukuzwa mbinguni pamoja na malaika ambao aliungana na wao, ambao tunaita mashetani ama malaika waovu ama mapepo. Watu walitupa duniani ama dunia yetu kabla haijaumbwa ama katika anga. Shetani na malaika zake walitupwa kutoka mbinguni kabla dunia yetu haijaumbwa. Na ili kusema ya kwamba shetani ni mzee kuliko dunia yetu. Mwanadamu akiumbwa, shetani alikuwa anaona. Dunia ikiwekwa misingi yake, shetani alikuwa anaona. Kwa hivyo shetani ni mzee kuliko ulimwengu wetu. Mwanadamu akiumbwa, shetani alikuwa anaona. Kwa hivyo mwasi wa kwanza wa sheria za Mungu, siku ya jana tuliona ni shetani. Tukasoma kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44. Kikatuambia kwamba shetani alikuwa muongo tangu mwanzo na ni baba uongo, wala hakusimama kwa kweli. Na tukasoma neno la Bwana kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 42. Maandiko yakatuambia kwamba sheria ya Mungu ni kweli. Kwa hivyo shetani alikataa sheria za Mungu, akaanzisha serikali ya dhambi. Na kwa sababu Mungu ni upendo, kama Mungu angeruhusu shetani avune matokeo ya dhambi yake, dhambi ingemuua shetani, sababu dhambi huwa inaua. Hebu nisomee mtumishi maandiko yafuatayo. Kwanza, dhambi ni uvunjaji wa sheria ya Mungu. Dhambi ni uvunjaji wa sheria ya Mungu na dhambi inaua. Unaponisomea kitabu cha Warumi 7 mstari wa 11. Wapendwa, dhambi inaua. Dhambi inaua. Kama Mungu angeacha shetani avune matokeo ya dhambi, dhambi ingemuua shetani. Dhambi ingemuua shetani, lakini malaika wangedhani ya kwamba ni Mungu amemuua shetani. Kwa hivyo 1 2. Asante sana. Kwa hivyo malaika wangedhani Mungu amemuua shetani si dhambi, basi ikabidi shetani apatiwe wakati adhihirishe misingi ya serikali ya dhambi ambayo ni ya kuvunja sheria ya Mungu. Na ndiposa unapolisomea neno la Bwana kitabu cha Warumi 7 mstari wa 11.
Kitabu cha Warumi 7 mstari wa 11.
Nataka kuona wapendwa, dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. Ya Mungu inapoangazia dhambi, dhambi huwa inaua. Inasemaje neno la Bwana?
Warumi 7 mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema,
Yasemaje mtumishi? Warumi 7 mstari wa 11. Inasemaje neno?
Ongeza ongeza kasauti.
Semaje mtumishi? Moja. Kwa wapendwa, dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu na dhambi yenyewe inaua. Inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Warumi 7 mstari wake wa 11. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri
Yanasemaje? Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri, dhambi ilinidanganya, dhambi ilinidanganya, kwa hiyo dhambi ikaniua.
ilinidanganya, ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua.
Kwa hivyo dhambi, kile kinafanya dhambi iweze kujulikana ni sheria ya Mungu. Pasipo sheria ya Mungu, tuliona siku ya jana, hakuna kutambua dhambi. Kwa hivyo kile kilifanyika shetani ajulikane ameacha njia za Mungu, na mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kuvunja sheria ya Mungu. Na ndio neno la Mungu ikatuambia kwamba baada ya shetani kukataa na dhambi mbinguni, alifukuzwa mbinguni. Na neno yatuambia kwamba baadaye shetani alikuja akawadanganya wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adamu na Hawa, pia nao akavunja sheria ya Mungu. Hiyo tulisoma kitabu cha Warumi 7, samahani, kitabu cha Warumi 8 mstari ambao ya kitabu ambacho cha Warumi 5 mstari ambao ni wa 13 na wa 14. Inasemaje neno?
Warumi 5 mstari wa 13 na 14.
Inasemaje neno takatifu?
Maandiko matakatifu yanasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni,
Tunaambia kabla Mungu hajanena sheria kupitia kinywa cha Musa, dhambi ilikuwa duniani.
maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni,
Kwa hivyo kabla Mungu hajanena sheria kupitia kinywa cha Musa, kama tutaona mstari wa 14, tunaambia dhambi ilikuwa duniani.
lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Amen. Dhambi ni Adamu ajulikane ametenda dhambi, ilikuwa ni kuvunja sheria ya Mungu. Unaposoma hiyo kitabu cha Warumi 5 mstari wa 13 na pia mstari wa 14, inasemaje mtumishi?
Mstari wa 14 maandiko matakatifu yanasema, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa,
Tunaambiwa kifo kilitawala tangu Adamu hadi Musa,
nao iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu,
nayo itawala hadi watu waliofanya kosa lisilofanana la Adamu.
nao iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu.
Nayo iliwatawala waliofanya kosa lisilofanana na la Adamu. Asante sana. Kwa hivyo wapendwa, dhambi wakati Adamu alivunja sheria ya Mungu, dhambi ilitokea, na hiyo dhambi ikaleta kifo, na kifo kikafikia watu wote, hata Musa ambaye kwa mkono wake sheria ya Mungu ilipeanwa. Na ndiposa tukaanza kuona ya kwamba unaposoma kitabu ambacho ni cha Warumi 7 mstari ambao ni wa 7, mwanadamu hawezi kujua dhambi bila sheria ya Mungu. Hakuna mtu anajua njia za shetani bila sheria ya Mungu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ili wanadamu waweze kurejeshwa kwa njia za Mungu, lazima sheria ya Mungu iwarejeshe kwa wokovu wa Yesu. Inasemaje neno mtumishi?
Kitabu ni Warumi 7 mstari wake wa 7.
Kwanza hii inatuwekea vizuri, sikiza kwa makini.
Warumi 7 mstari wake wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, tusemeje basi?
Yanasemaje mtumishi? Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha!
Hasha!
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Amen. Na ili kusema hivi wapendwa, Mungu aliumba sheria zake ambazo zinafanana na tabia yake. Unaposoma neno la Bwana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34, samahani 33, nataka nisomee mstari ambao ni wa kwanza hadi wa tatu. Mungu alipea wanadamu sheria zake kama vile aliwapea malaika, sababu Mungu alipenda viumbe vyake. Sheria ya Mungu inadhihirisha upendo wa Mungu kwetu na unadhihirisha jinsi Mungu yeye mwenyewe alivyo. Kama viumbe vya Mungu kuanzia Adamu na shetani vingeishi kulingana na sheria ya Mungu, hakungeikuwa na kifo, hakungeikuwa na magonjwa wala maradhi ama chochote ambacho ni cha kumwondolea mwanadamu amani. Inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 33.
Anzia mstari wa kwanza.
Maandiko matakatifu yanasema, hii ndiyo baraka ya Musa,
Inasemaje mtumishi? Tunaambia hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu
huyo mtu wa Mungu aliyewabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake,
ambaye aliwabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
ambayo aliwabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Endelea mtumishi.
Mstari wa pili, akasema, Bwana alitoka Sinai
Akasema, tunaambia Mungu alitokea katika mlima wa Sinai,
akawaondokea kutoka Seiri,
akaondokea kutoka Seiri.
aliangaza katika kilima cha Parani,
Mungu akaangaza katika kilima cha Parani,
akaja Meribathi Kadeshi,
akaja Meriba Kadeshi.
upande wa mkono wake wa kuume.
Tunaambia upande mkono wa Mungu wa kuume,
Palikuwa na sheria ya motomoto kwao.
Mungu alikuwa na sheria moto moto kwa wana wa Israeli. Amen. Mungu alikuwa na sheria zake ambazo zinaitwa sheria za moto moto kwa ajili ya wana wa Israeli. Endelea mtumishi.
Mstari wake wa tatu, hakika wapenda hayo makabila ya watu,
Amen. Ukisoma chini nasema he loved the people. Tunaambia Mungu alipenda watu wale.
watakatifu wake wote wamo mkononi mwako,
Watakatifu wote wa Mungu wako mkono wa Mungu wa kuume,
nao waliketi miguuni pake,
na waliketi miguuni pa Mungu.
wakapokea kila mmoja katika maneno yake.
Amen. Amen. Walisikia sheria za Mungu zitoka kwa kinywa chake. Kwa hivyo sheria za Mungu huwa zinadhihirisha tabia ya Mungu na serikali ya Mungu ambayo haina chochote ambayo kinadhuru mwanadamu. Kwa hivyo tunapozungumzia sheria ya Mungu, wapendwa, ni sehemu ya maisha ya Mungu. Mungu hawezi ishi bila sheria zake, ni sehemu yake. Kwa hivyo alipoumba viumbe vyote, aliviumba vikiwa vinaongozwa na sheria hiyo ambayo ni takatifu. Kwa hivyo dhambi ilitokana na kiumbe ambaye ni shetani na malaika waliungana naye kukataa sheria ya Mungu. Na dhambi ikaingia pia kupitia wazazi wetu wa kwanza ambao Mungu aliwapatia hiyo sheria takatifu, lakini wao pia wakasikia ushauri wa shetani wakavunja sheria ya Mungu wa mbinguni. Na ndipo tunaambiwa kwamba neno la Bwana, sheria ya Mungu ni nzuri. Unaponisomea kitabu cha Warumi 7 mstari wa 12. Sheria ya Mungu wapendwa, tunaambiwa ni nzuri, tena ni takatifu, tena ni haki na ni njema. Inasemaje mtumishi?
Kitabu ni Warumi,
Kitabu cha Warumi 7 mstari wa 12.
Kitabu ni Warumi 7 mstari wake wa 12.
Inasemaje neno la Bwana?
Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi torati ni takatifu,
Tunaambiwa sheria ya Mungu ni takatifu.
basi torati ni takatifu,
Basi torati ni takatifu,
na ile amri ni takatifu,
na ile amri ya Mungu ni takatifu, na ya haki na njema.
na ya haki na njema. Mstari wa 13.
Tunataka ufikie pale mtumishi. Amen. Kwa hiyo tunaambia sheria ya Mungu ni njema, tena ni takatifu, tena ni haki. Kwa hiyo sheria ya Mungu wapendwa ni takatifu. Mungu alipoumba viumbe vitakatifu vilikuwa viongozwa na sheria yake takatifu, na kupitia kuivunja dhambi ikaingia. Kwa hivyo tunapokuwa tunazungumzia dhambi, huwa tunazungumzia kuvunja sheria za Mungu takatifu. Na hii ni kusema ya kwamba ukitaka kujua mahali popote shetani anatawala, mtu yote ambao shetani anatawala, dini yote ambayo shetani anatawala, lazima hiyo inavunja sheria za Mungu takatifu. Hiyo nataka mshike vizuri. Na ndipo tunaambiwa hivi kuhusiana na hii sheria ya Mungu, haiwezi ondolewa ama ingeweza kuondolewa, maana ni takatifu kama Mungu mwenyewe, na pia ni kamilifu. Unaposoma neno la Bwana kitabu cha Zaburi 19, ningependa tuanzie mstari wa 7. Zaburi 19 kuanzia mstari wa 7. Psalms 19 verse 7.
Kitabu ni Zaburi 19 mstari wake wa 7.
Wakati tunaambia sheria ya Mungu ni kamilifu, ni perfect, perfect.
Kitabu ni Zaburi 19 mstari wake wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, sheria ya Bwana ni kamilifu,
Yanasemaje? Tunaambia sheria ya Bwana ni kamilifu.
huiburudisha nafsi.
Amen. Kizungu inasema converting the soul. Sheria ya Mungu inasababisha moyo wa mwenye dhambi ikiwa ataipokea katika Yesu Kristo Mwokozi. Narudia tena. Kwa hivyo hakuna mwenye dhambi anabadilisha tabia yake na Yesu Kristo isipokuwa kupitia sheria za Mungu.
Na hii ni kusema injili yote inahubiriwa bila sheria ya Mungu, hiyo ni injili ya uongo. Ndiposa maovu yanaendelea kuongezeka duniani, maana wanadamu hawajui dhambi ni nini na mahali wanafaa watolewe kwa dhambi na njia ambayo wanafaa waondolewe kwa dhambi. Kitabu cha Zaburi, kama angesoma Biblia Kiingereza, katika Zaburi 19 mstari wa 8 tunaambia the law of the Lord is perfect, converting the soul. Inabadilisha nafsi ya mwenye dhambi anayepokea hii sheria ya Mungu ndani ya Yesu Kristo Mwokozi. Nataka uendelee mtumishi.
Mstari wa 8, maagizo ya Bwana ni ya adili,
Maagizo ya Bwana ni adili.
hufurahisha moyo.
Amen. Huiparisha moyo. Na nataka tufike mstari wa 11 tukiendelea polepole, musikie. Sheria ya Mungu ndio hii inaonya mtu wa Mungu makosa yake na njia zake. Nataka mshike hiyo point. Kwa hivyo point ya kwanza tumesikia kuhusu sheria ya Mungu katika Zaburi 19 mstari wa 7 tumesikia sheria ya Mungu ni kamilifu. Jambo la pili, huwa ina convert the soul, inabadilisha nafsi, inabadilisha nafsi inaipokea katika Yesu Kristo Mwokozi. Endelea mtumishi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
Tunaambia ushuhuda wa Mungu ni amini,
humtia mjinga hekima.
Humtia mjinga hekima. Amen. Kama yeye ni mjinga, kama kuna kitu kinafanya uwe na hekima ni sheria za Mungu takatifu. Amen.
Amen.
Wapendwa, hakuna kitu kinaweza kutia akili kama kutii sheria za Mungu wa mbinguni. Wale watu wanaotii sheria za Mungu wa mbinguni hautaiwapata jela. Wale watu ambao wanaotii sheria za Mungu wa mbinguni hakuna siku unakuta anagombana na majirani zao ama anachukia watu wengine. Endelea mtumishi.
Maagizo ya Bwana ni adili,
Tunaambia maagizo ya Bwana ni adili,
hufurahisha moyo.
Hufurahisha moyo. Amen. Endelea mtumishi.
Amri ya Bwana ni safi,
Tunaambia sheria ya Mungu ni safi wapendwa,
huyatia macho nuru.
Inakufungua macho uone njia za shetani uliye gizani. Endelea mtumishi.
Mstari wake wa 9,
Sikiza mstari wa 9.
Kicho cha Bwana ni kitakatifu,
Tunaambia 1 2. Tunaambia kichwa cha Bwana ni kitakatifu.
Kicho cha Bwana ni kitakatifu,
Kichwa cha Bwana ni kitakatifu.
kinadumu milele.
Amen. Sheria ya Mungu wapendwa inadumu milele. Endelea mtumishi.
Hukumu za Bwana ni kweli,
Tunaambia hukumu za Bwana ni kweli. Hukumu za Bwana ni kweli.
Hukumu za Bwana ni kweli,
Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa.
zina haki kabisa.
Amen. Endelea mtumishi.
Mstari wa 10, ni za kutamanika kuliko dhahabu,
Ni za kutamanika kuliko dhahabu,
kuliko wingi wa dhahabu safi,
kuliko wingi wa dhahabu. Kama kuna kitu watu wanafaa watamani kuliko dhahabu safi na fedha, ni sheria ya Mungu. Kama kuna kitu kile mwanadamu anafaa apende, ni sheria za Mungu takatifu. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 19, tumeanzia mstari ambao ni wa 7 hadi mstari wa 10. Unapoenda mstari wa 11, maandiko yanatuambia kwamba naam, kupitia kutii sheria za Mungu tutapata thawabu kubwa ambayo ni uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Inasemaje neno?
Ni za kutamanika kuliko dhahabu,
Tunaambia sheria za Mungu zinafaa zitamanike kuliko dhahabu.
kuliko wingi wa dhahabu safi.
Amen. Kwa nini wapendwa? Fedha na dhahabu zitakuja kupita, lakini sheria za Mungu hazitawahi pita. Amen. Na ndio mtakuja kuona ya kwamba serikali zote ambazo ziko dunia hii ili ziweze kusimama huwa zinategemea sheria ya Mungu. Hakuna serikali inaweza simama bila sheria za Mungu. Hakuna koti inaweza simamisha duniani bila sheria ya Mungu isimame. Wanategemea sheria ya Mungu. Na hakuna familia inaweza simama bila sheria za Mungu. Wale watu wanaojitenga na sheria ya Mungu wanajiangamiza wenyewe. Napolisomea neno la Bwana, kitabu cha Mithali 19 mstari wa 16.
Nitamalizia mwalimu kwanza.
Malizia mtumishi, mstari wa 11.
Nazo ni tamu kuliko asali,
Tunaambia sheria za Mungu ni tamu kuliko asali,
kuliko sega la asali.
kuliko senga la asali. Amen. Na ndio tunaambia mtumishi wa Mungu huwa anaonywa kupitia sheria za Mungu. Amen.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11, tena mtumishi wako huona kwazo,
Tunaambiwa tena mtumishi wa Mungu anaweza kupitia hizo sheria za Mungu.
katika kuzishika kuna thawabu nyingi.
Amen. Wapenda kushika sheria za Mungu kuna thawabu nyingi. Hebu sikia hapa. Nataka tuone thawabu ambazo zinatokana. Nataka 1 2 1 2 1 2. Kwa hivyo wapendwa, nataka tuweze kuona faida za kuhifadhi sheria ya Mungu wa mbinguni. Itachomeka. Hebu angalia washa. 1 2 1 2 1 2. Kwa hivyo tutarudia tena kitabu cha Zaburi, na ningependa tuombe tunapoendelea neno la Bwana. Natumaini shetani hapendezi tunapoletewa neno la uzima, maana ni mitambo, lakini tunashukuru Mungu wa mbinguni, maana ni mapenzi ya Mungu muweze kuhubiriwa ukweli. Shetani hapendi mahali kunahubiriwa ukweli unaposoma neno la Bwana, na shetani hapendi mtu yote aweze kuokolewa. Lakini nashukuru Mungu kwa ule muda ambao ametupatia hapa, itakuwa ni msaada kwa wengi kupitia neno la Mungu waweze kushinda nguvu za giza. Kwa hivyo hebu tuweze kuomba tunapoendelea. Tushukuru. Baba wa mbinguni, tunazidi kushukuru kwa utukufu wako na upendo wako, zaidi sana kwa kupenda watu wa eneo hili ili waweze kufikia neno lako takatifu. Tunajua malaika waovu na shetani hafurahishi na jambo hili, kuokolewa kwa mioyo ya wanadamu, maana neno inatuambia kwamba katika kitabu cha Ufunuo Yohana 12 mstari wa 12 ya kwamba ole wale wanaokaa duniani, maana shetani ametupwa kwa kuwa na ghadhabu nyingi, na anajua kwa wakati mchache. Zidi kuangazia watu wako macho yao, ili wakaache njia za dhambi, wakubali wokovu wako na uwezo wa neno lako takatifu inayobadilisha moyo, jina lako likaanze kutukuzwa duniani. Tunakushukuru kwa uaminifu wako, zidi kushikilia mitambo hata utakapotamatisha jukumu ambao ulituita hapa kwa siku chache, ili ukatukuzwe katika maisha ya watu wako, na ni katika jina tukufu ya Bwana ambaye ni mwombezi wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Asante sana wapendwa, tunazidi kushukuru Mungu wa mbinguni. Mahali popote kuna uhubiriwa kweli, shetani huwa anatembea na malaika waovu, lakini katika mambo yote Mungu wa mbinguni ataweza kushinda. Mungu atapata ushindi duniani. Yesu alimshinda shetani mbinguni, akamshinda duniani na atamshinda tena wakati wa mwisho. Mungu atatukuzwa duniani. Kwa hivyo nataka tuendelee na kuangalia sheria ya Mungu. Kwa hivyo kitabu cha Zaburi 19 kuanzia mstari wa 7, maandiko yanatuletea msingi, tukaona sheria ya Mungu ni kamilifu, ni takatifu, ni njema, ni tamu kuliko asali. Na tukasikia kwamba sheria ya Mungu inayopokelewa ndani ya Yesu inabadilisha mwenye dhambi. Na mstari wa 11 tukaona kupitia kutii sheria ya Mungu kuna thawabu kubwa. Wapendwa, kuna thawabu kubwa kama mwanadamu akiokolewa kuja kuishi na Muumba wake na kupata uzima wa milele. Maisha ya dunia hii si ya milele. Maisha ya dunia hii ni mafupi. Maisha ya dunia hii yetu inafananishwa na kivuli, yanapita upesi. Unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya kwanza 29:15, tunaambiwa wapendwa, maisha yetu inafananishwa na kivuli. Ndiposa nataka turudi hapa, tuende kitabu cha Mithali 19 mstari wa 16 ambayo inaelezea wale watu wanaotii sheria za Mungu ndani ya Yesu wanahifadhi maisha yao, bali wale wanaovunja sheria za Mungu watakuja kukufa. Inasemaje neno?
Kitabu ni Zaburi 19.
Mstari ambao ni wa 16.
Haifiki.
Narudia tena, Mithali 19 mstari wa 16. Inasemaje neno la Bwana?
Haifiki mtu.
Narudia tena, Mithali 19 mstari wa 16.
Mithali 19
Mstari wa 16. Msaidieni kufungua.
Saidieni kufungua watumishi. Kwa hivyo nitarudia tena, wapendwa, tunaambiwa kwamba wale watu watakaotii sheria ya Mungu ndani ya Yesu Kristo, neno la Bwana linatuambia kwamba wanahifadhi roho zao. Inasemaje neno? Bali wale watu wanaokataa sheria za Mungu watakuja kukufa.
Mithali 19 mstari wake wa 16, maandiko matakatifu yanasema, yeye aihifadhie amri huhifadhi nafsi yake,
Inasemaje neno la Bwana? Tunaambia yule anahifadhi amri anahifadhi nafsi yake,
bali yeye asiyeziangalia njia zake atakufa.
bali yule asiyeziangalia njia za sheria ya Mungu atakufa. Asante sana. Ndiposa hapa nisomea kitabu cha Mithali 21 mstari wa 16. Inasemaje neno la Bwana? Nataka kwanza uende kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 5 na wa 6. Inasemaje neno mtumishi? Kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 5 na wa 6. Inasemaje neno la Bwana? Nitarudia tena, kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 5 na wa 6. Ningependa kuhakikisha mtumishi, maana muda unazidi kuyoyoma. Inasemaje neno la Bwana? Kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 5 na wa 6. Mtumishi, kama umechoka saidiwa. Saidia yeye kusoma. Kuja, umechoka. Wacha nisaidie na huyu. Ya, kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 5 na wa 6 inasemaje neno la Bwana?
Biblia Takatifu inasema, aishikaye amri hatajua neno baya,
Tunaambiwa ashikaye amri ya Mungu hatajua neno mbaya,
na moyo mwenye hekima hujua wakati na hukumu.
na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Amen. Nataka uende kitabu cha Mithali 21 mstari wa 16. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, anayeshika amri ya Mungu hatajua neno mbaya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Inasemaje neno?
Mithali 21:16. Mtu aikosaye njia ya busara.
Tunaambia mtu.